Hello, mambo vipi mtazamaji wa Ummy TV? Ikiwa ni siku ya Alhamis, leo tupo katika mtaa wa Buguruni Malapa tukiweza kuangazia maoni ya watu mbalimbali ama wakazi wa hapa kuhusiana na historia ya Buguruni Malapa. Jina langu ni Saumu Hassan, usiondoke katika TV yako, bakia hapo hapo. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tunaenda kuangazia kuhusiana na historia ya jina la Buguruni Malapa, na hapa nipo na mkazi wa eneo la Malapa. Mambo?
Safi.
Naitwa nani?
Naitwa Steven Simon Magembe.
Bwana, kwa mtu ambaye hajui kuhusiana na historia ya jina la Buguruni Malapa, ilianzia wapi?
Buguruni Malapa kwa kuna mzee mmoja ambaye alikuwa maarufu kwa ujengaji wa nyumba za matope. Kipindi kile nyumba sio za tofali. Kwa yule mzee alikuwa na punda wake na mkokoteni, alikuwa anakuja mabondeni hapa kwenye sheli ya Malapa kwa nyuma pale palikuwa na mfereji, umeona bwana, una tope. Kwa hiyo anachukua tope aenda kuwajengea watu nyumba zao. Alafu alikuwa na baa ya kienyeji, pombe za kienyeji. Kwa kipindi hicho ndio baa kubwa miaka hiyo. Kwa Malapa, naenda kwenye baa Malapa, na afu akatoa eneo lake kwa ajili ya makaburi. Kwa hiyo kila mtu anakwenda kuzika makaburi ya Malapa, makaburi ya mzee Malapa, ndo alichopata yeye maarufu mpaka kituo hichi kinaitwa Malapa.
Na huyo mzee bado yupo hai mpaka sasa hivi?
Huyu mzee Mungu amemchukua hivi karibuni tu. Nyerere mwenyewe kwa kipita hapa ama asimamishe msafara wake kwanza msalimie mzee Malapa, afu ndo msafara uendelee.
Alikuwa kama mtemi fulani.
Yani kipindi hicho alikuwa kama ni mtu ambao mtemi alimaarufu, yani wengine mpaka wakawa wanasema ana dili na wamumiani wale wazungu, sio watu
Wazungu. Kipindi hicho alikuwa kama yani ni watu ambao wanaogopeka ogopeka fulani.
Yani kwamba ukiwa unasikia na wazungu basi ni mtu tofauti, mtu mkubwa katika serikali hii.
Mtu mkubwa. Asante kwa maoni yako, nashukuru. Na huyo ni mmoja kati ya wakazi ambao ni wa Buguruni Malapa, alikuwa akituelezea kuhusiana na historia ya neno Buguruni Malapa ilianzia wapi. Sasa tuelekee kwa baadhi ya wakazi wengine waweze kutupa taarifa tofauti.